Mashabiki sasa tukubaliane tu kweli hapa. Ushabiki ni ushabiki, lakini huu ambao tumeonyeshwa na ino club nzima ya Young Africa ama tutasema pamoja na mashabiki kutoka nchi ya 255 ni ushabiki ambao ni wa kuigwa, nitasema hivyo, na pia yale mapenzi ambayo nchi nzima imejaribu kuonyesha michezo miwili ambayo tumeiona, ambao mwingine unaendelea sasa, yuko dakika ya 46 ambayo ile timu ya Young Sports Africa pale inaongoza kwa magoli ama kwa goli moja, na ile timu ya Kenya ambayo inaitwa Bandari FC ambayo imetoka sehemu ya Mombasa kule haijapata bao hata moja. Japo mchezo ni mzuri, mchezo ni mzuri kiukweli kabisa. Ukiangalia pande zote mbili zinang'ang'ana, sio kama vile ambavyo Gor Mahia ilikuwa inachezeshwa jana. Naona maybe kuna uwezekano Bandari ikaja ikakomboa hapa, lakini nataka tuongee tu mpango mzima tukiendelea kusikiza, tukiendelea kuangalia game bado hapa, kwa sababu mchezo unachezwa vizuri saino kipindi cha pili ambapo Young Africa wameweza kuvaa jezi nye tunaitaje ya manjano, alafu ile timu kutoka Kenya ikavaa jezi nyeupe ambayo Young Africa iko na yellow jezi ambayo ni wananchi hawa, na ile ya kutoka Kenya ambayo inaitwa Bandari FC ni jezi nyeupe hii. Okay, fine. So kitu ambacho naweza nikasema hapa, naona amepata free kick hapa. Let's see where the free kick are going to win this one. I hope I was supposed to go live but network yangu imenikatalia. I don't know what's happening. So itakuwa kama replay kwa wale ambao watakuwa kuangalia next time when you see this one, because this one is going to stay there, itakaa hapo hapo, at least tutajionea. So naona amepata free kick hapa, tuangalie free kick itendaje mwanzo kabla tujaanza kuongea, kwa sababu kuna vitu vingine nataka kuongea hapa. Kuna masuala mazima ya entertainment, masuala mazima ya vile ambavyo ule uwanja ulirembeshwa, masuala mazima ya vile ambavyo serikali inashikilia mchezo wa mpira kwenye ile nchi, vile ambavyo nchi nzima imeweza hata kuajiri kazi kwa vijana wao pamoja na kuajiri hata vijana wa nchi jirani. So it's something that I've seen. Okay, let's see this one. Dakika ya 48 hapo, oho, mkoju amepiga juu, amepaisha. Kwa hivyo bado goli itabaki lile lile moja kwa Nunge Bandari FC, that is zero. Young Africa itabaki kwa moja vile vile bado. So ladies and gentlemen, kitu ambacho nataka kuongea hapa ni mwanzo tuwape sifa pale ambapo wanastahili kupewa sifa wote wale ambao watakuwa wamefanya vizuri, na masuala mazima ya kupeana sifa hapa, nitapeana sifa kwa hino timu ama kwa wale ambao wameandaa hili tamasha zima la hino michezo yote miwili ambao ili moja ulifanyika jana ambao ilikuwa ni ile Simba Sports Club ambayo ilikuwa inacheza na timu ya Kenya ambayo inaitwa Gor Mahia, na vile vile pia leo ambapo Young Africa inacheza na timu kutoka Kenya pia vile vile sehemu ya Mombasa pale ambapo ni Bandari FC. Na ukiangalia ni michezo ambayo inafanana kwa njia moja ama nyingine, ukizingatia mashabiki ambao wamejaa kwenye uwanja, asilimia 90 ni mashabiki kutoka nchi ya Tanzania na wa mashabiki kutoka Kenya ni vikundi ama ni wamoja moja kiasi, huwezi pata mashabiki kibao kama nilivyosema kwamba Wakenya wanapenda sana mchezo mzima wa international, yani kama ni international matches basi utakuta Wakenya ni wengi sana, lakini kwa sababu ni club level Wakenya hukuwa kidogo sana. Wakenya si wengi ambao wanapenda kufuatilia club level za kutoka kwao, au sana sana wanapenda kufuatilia club level lakini za nchi za uzunguni kule kwengine. Mkwaju mzuri sana. Aha, goalkeeper amekwangura. Okay, fine. So kitu ambacho mimi nataka niseme tu hapa kwa leo na wazi hadharani kwa kila mtu, nikubali tu roho safi, let me agree. Huu goalkeeper anarushaje goli? Okay, nikubali tu roho safi, rahisi, sote kwa pamoja tuseme ya kwamba Watanzania hapa East Africa, nasema yani hizi nchi za mashariki mwa Afrika, Watanzania wamejikaza sana, nitasema hiyo Watanzania wamejikaza sana kuhusiana na mpango mzima uno wa kusherehekesha mchezo wa mpira hivi tunavyoona, wamejikaza na wameonyesha kiwango kikubwa ama kiwango kikuu sana. Na isitoshe hata Uingereza pia, Uingereza kwenye clubs kubwa kubwa ambazo kila mtu anatazamia enda kacheze kule ambako wengi wanalipwa pesa nzuri sana kule Uingereza, sijaona maamshamsha kama haya mwanzo wa ligi ama ligi zikitaka kuanza, kuna mshamsha kama hizi sijaziona mimi.
Uingereza amshamsha yao itakuwa ile ngao ya jamii, wakicheza ile Community Shield ambayo ni ngao ya jamii. Wakishamaliza pale, basi ligi inaanza direct. Na amshamsha lao lingine ni pale ambapo mchezo wao wa mwisho wa ligi ambao na kuchezwa, na hawana hii mambo ya kurusharusha maflames sijui na nini na nini, no, ni speech tu ya captain wa ile club pamoja na yule ambaye ni coach wa ile club, basi naisha hivyo, speech za watu wawili peke yake. Lakini sasa utaona Tanzania wameweka kama desturi ya kwamba kabla wiki moja ama wiki 2 kabla michezo mizima ama ligi nzima ianze, kuna ile ambayo tunaita wiki ya Simba au unapata tunaita kilele cha wiki ya Young Africa ama kilele cha wananchi. Sasa unaona kama hino Young Africa inajulikana kuwa ni timu ya wananchi ama imebandikizwa jina la wananchi, na hii ndio ilikuwa wiki yao ambayo kilele cha wiki yao ni leo, na kwa sababu kilele cha wiki yao ni leo, basi wakaamua waalike timu yoyote kule kutoka majirani nje ya nchi, ambao wakaangalia waalike kutoka Kenya ambao ni Bandari pale Mombasa, ili waite waweze kucheza. Nimemwona Duke hapa. Duke ni mchezaji ambaye ametoka Kenya pia, huyu ametoka Kenya. Ni Mkenya kwa ufupi ambaye anachezea Young Africa. Pia nilikuwa nataka kugusia hilo ambapo nilikuwa nataka kusema kwamba vilabu vya Tanzania vimealika ama vimechukua wachezaji kutoka Kenya zaidi ya vile ambavyo vilabu vya Kenya vimechukua wachezaji kutoka Tanzania, kwa sababu ukicheza ligi ya Tanzania inaonekana kama ume upgrade kulingana na ile level ambayo iko kwenye hizi ligi mbili za Kenya na Tanzania. Kuna upgrade fulani ambayo obvious unaonekana kama usha upgrade, tofauti na kwamba umechezea club ya Kenya ama klabu ambayo inapatikana nchini Kenya. So ni kitu ambacho ni cha kujivunia, ni kitu ambacho ni kuona hivi unasikia raha, kwa sababu kati ya zile ligi sita ambazo zinafahamika hapa barani Afrika, basi lazima utaiweka Tanzania mmoja yapo ama utaitafutia nafasi kwenye ile namba 6 ama ile top 6 leagues ambazo zinafahamika hapa, kwa sababu Tanzania inacheza paka Champions League ya Afrika na inacheza vizuri, inafika paka semi final hizi clubs za Tanzania, so it's something that is good, na hatuwezi tukasifia tu Tanzania peke yake because tukumbuke ya kwamba ni clubs, na kwa sababu ni clubs level, wako na uwezo wa kununua ama kuna uwezo mkubwa sana wa kununua hata players ama wachezaji kutoka nchi tofauti tofauti waje wajiunge nao ili waweze kucheza mchezo wa mpira huno. Na haimaanishi kwamba kama clubs level zenu ziko juu ama kama club yenu inafanya vizuri zaidi, it doesn't mean ya kwamba hata shiri, ama hata lile nchi nzima ama ile timu ya nchi nzima itakuwa vizuri pia, haimaanishi hivyo, kwa sababu kuna mfano mzuri pia wa Premier League, mfano mzuri wa Premier League ambao tunajua kabisa kwamba Premier League ndio ligi ambayo ni kubwa, nitasema na ligi ambayo inafuatiliwa zaidi, ndio wanasema kwamba technical league inapatikana Spain kule, lakini physical league pia vile vile unaambiwa inapatikana pale England, na ni ligi ambayo ina sifa nyingi, inapendwa na watu wengi, inafuatiliwa dunia nzima. But ukiangalia ile timu nzima ya England haijachukua World Cup, na hata ikifika kwa World Cup, kama wanataka kucheza World Cup, bado still wanapigwa na timu za kiovyo ovyo, wanacheza kijinga kijinga, kitu ambacho haieleweki. Unaanza kujiuliza how come hino ni ligi ama hii nchi imetoka, hii nchi ni nchi ambayo imeegemeza ligi ambayo ni kubwa. So nafikiri ukubwa wa ligi kwenye nchi, acha ikuwe sifa tu za ukubwa wa ligi, lakini hatuwezi tukasema kwamba ukubwa wa ligi kwenye nchi unasaidia ile nchi timu yake ikuwe kali zaidi kama vile ambavyo tunatarajia. Sidhani kama tukicompare in that way itakuwa tuko sahihi. So acha nisikuchoshe, nikuache uendelee kutazama mpira kama unatazama mpira, na kama ulikuwa unatazama marejeo ya maonyesho endelea pia, lakini nikwambie tu ya kwamba kama nchi ya Kenya tuko na long way sana kung'ang'ana mpaka kufikia nchi ya Tanzania kwa mpango mzima wa entertainment huu. Tuko nyuma sana sana. Imagine wanacheza uwanja mmoja huu, ni the same field ambao Simba Sports jana walicheza na Gor Mahia juzi, na sasa hivi wanacheza uwanja ule ule, lakini decoration tofauti, kwa sababu Simba walipamba kivyao na wao pia wakapamba kivyao. Niliona mpaka Zuchu ameweza kuletwa, Zuchu naye pia akaimba pale akatumbuiza, lakini japo wale ambao ni mashabiki wa Yanga wakawa wanasema Zuchu kweli ameimba vizuri na ameimba vizuri zaidi, watu wamefurahia, lakini ukiangalia wengi wanakuambia kwamba hata kama aliimba vizuri, lakini ule utumbuizaji wa Mbosso kule Yanga, kule kwa Simba Sports ulikuwa zaidi, ama alitumbuiza zaidi na madaha mengi zaidi. So mimi siko hapa kwa sababu ya kujudge, Na mimi siko hapa kwa sababu ya kumpa mtu alama, huyu amepita ama huyu amekosa, but nilikuwa niko hapa tu nikuelezea kwamba Tanzania wamejitahidi masuala mazima ya entertainment, si masuala ya kuimba, si masuala ya michezo. So ni funzo tosha la kujifunza nchi ambazo zimezunguka Tanzania. Sitaki kutaja nchi yote nisije nikaonekana kama mimi mnafiki nimetegemea upande mmoja, but it is what it is.